Nimalize mwendo salama, Bwana niongoze.
Bwana niongoze.
Oh Bwana, oh nimalize. Bwana niongoze.
Bwana niongoze. Bwana niongoze.
Bwana nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Oh Bwana niongoze.
Bwana niongoze.
Bwana wangu
Bwana niongoze.
nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Oh Bwana niongoze.
Bwana niongoze.
Bwana
Bwana niongoze.
nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Yo Bwana niongoze.
Bwana niongoze.
Yo Baba, yo nimalize.
Bwana niongoze. Nimalize mwendo salama.
Yo Bwana niongoze.
Baba niongoze.
Yo Bwana,
Mwokozi niongoze.
oh nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Yo Bwana niongoze.
Bwana niongoze.
Yo Bwana, tupitie feko, tupitie feko, tupitie feko.
Bwana niongoze.
Niongoze.
Nimalize mwendo salama.
Oh Bwana niongoze.
Bwana niongoze.
Bwana wetu
Bwana niongoze.
nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Yo Bwana niongoze. Yo Baba yangu yo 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 nimalize.
Baba niongoze. Nimalize mwendo
Yo Baba niongoze.
Yeah.
Yo Baba yetu
Baba, Baba, niongoze Baba.
nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Oh Baba niongoze.
Haleluya.
Yo Baba yetu
Baba,
yo nimalize.
Baba we. Nimalize mwendo
Yo Baba niongoze.
Baba niongoze.
Baba yetu
Haleluya Baba.
yo nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Oh Baba niongoze.
Bwana niongoze.
Yo Baba yetu
Baba niongoze.
nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Yo Mama niongoze. Yo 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 Baba yangu
Baba niongoze.
nimalize. Yo Baba niongoze. Yo Baba yangu
Baba, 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 Baba.
yo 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 nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Yo Baba niongoze.
Baba, Bwana niongoze.
Yo Baba yetu
Bwana niongoze Baba yangu.
yo nimalize.
Nimalize mwendo salama.
Yo Baba niongoze.
Yeah.
Yo Baba yangu
Bwana niongoze.
yo nimalize. Yo Baba niongoze.
Baba niongoze.
Yo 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 Baba yangu
Bwana niongoze.
nimalize. Yo Mama niongoze. Baba yangu
Yeah.
nimalize.
Yo, yo, yo.
Yo Baba niongoze.
Bwana niongoze.
Yo Baba yangu
Bwana niongoze mimi Baba.
nimalize.
Nimalize
Oh nimalize mwendo salama.
mwendo salama.
Nimalize mwendo salama. Malize mwendo salama.
Nimalize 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 mwendo salama.
Mwendo salama.
Nimalize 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 mwendo salama. Nimalize mwendo salama.
Yeah.
Nimalize mwendo salama.
Yeah.
Nimalize mwendo salama.
Mwendo salama.
Nimalize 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 mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Hallelujah.
Salama.
Hallelujah. Hallelujah.
Salama. Amina.
Yes.
Amina.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Oh, Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Mwamba. Amina.
Yesu we.
Asante Yesu.
Kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yo yo.
Ndiyo. Nashukuru Mungu wetu
Uko na wanafunzi wazuri.
kwa ulinzi wa maajabu umetulinda na furaha katika Kristo Yesu.
Amen.
Karibisha ndugu yetu. Mungu akubariki sana. Muda mrefu tu.
Asante sana ndugu Claude.
Amen.
Amen.
Pia na anko, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndio. Tunashukuru Mungu. Tunafurahi katika yeye.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Furahini
katika Bwana.
Katika Bwana. Amen.
Amen.
Tena nasema
furahini.
Amen.
Amen.
Ndio tunawasalimu kwa jina
la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Ulinzi wake wa maajabu umetulinda. Umeenda huko na huko, lakini Mungu ameona tena vema tukusanyike siku ya leo kwa ajili ya kazi zake ambazo ametuitia. Leo tutazungumzia kwa ajili ya ujio wa Yesu duniani. Amen.
Amen.
Maana alipofika mara ya kwanza kunyakua kanisa, amen, hakuonekana.
Amen,
Lakini ujio wake hapa duniani ataonekana sasa. Amen.
Amen.
Na alipodhihirika hapa duniani alikuja kama mwana
kondoo.
Lakini siku hiyo atakuja kama Simba.
simba.
Amen.
Amen.
Atakuja kama Simba.
simba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa wale ambao ndugu zetu ambao hakusikia mafundisho tulishaanza muda mrefu, tumezungumzia kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Tulishagusia vipengele mbalimbali. Sasa leo tunazungumzia kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo hapa duniani kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Amen.
Amen.
Sijui kama kuna yule ambaye yuko na ile nani ile karatasi ambayo tulichoraka. Sijui kama kuna wale ambao wangali nayo. Sasa okay, lete hapa.
Sasa hapa kurudi kwake Yesu na siku za mwisho. Na hapa kanisa limenyakuliwa, kicha hukumu cha Kristo na harusi ya mwana kondoo, muda wa miaka 7. Duniani ziki iliyokuu inaingia duniani. Miaka 3.5 amani, miaka 3.5 ni dhiki iliyokuu.
Hatari.
Amen. Hapa duniani. Basi tunaenda tusomee kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili 1 kuanzia 6 hadi 10. Tusomee haraka.
Second Thessalonians chapter 1 verse 10.
Ndio.
I read in the mighty name of Jesus.
Amen.
Nasoma Thessalonians chapter 1 verse 10 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
When he comes in that day to be glorified in his saints and to be admired among all those who believe, because our testimony among you was believed. Amen.
Amen.
Nasoma
Endelea.
Niendelee.
waraka wa
Mpaka ulifika mpaka ngapi?
Nili hiyo hiyo 10 tu. Nilisoma 10 tu.
Bo, acha basi asome basi kwa Kiswahili kuanzia 6 mpaka 10.
Okay.
Twende.
Nasoma waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 10 katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
kuwalipa mateso wale watutesao ninyi, wawatesao ninyi,
kuwalipa mateso wale wanaotutesa sisi. Anazungumzia kwa ajili ya Wakristo waliookoka. Amen.
Amen.
Paulo huyo.
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu
Wakati wa kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo
kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake wa uweza wake.
kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake.
8.
8.
Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi
Katika mwali wa moto, huku anawalipiza kisasi
wao wasiomjua Mungu,
wale wasiomjua Mungu, atawalipisha kisasi wasiomjua Mungu,
na wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu,
na wale wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo,
watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele,
wataadhibiwa kwa maangamizi ya milele,
kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
10. Yeye atakapokuja,
Yeye Kristo Yesu atakapokuja
ili kutukuzwa katika watakatifu wake,
ili kutukuzwa katika watakatifu wake,
na kustaajabiwa
na kustaajabiwa
katika wote,
na kustaajabiwa katika wote
kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu.
waliosadiki katika siku ile. Ushuhuda wetu sisi ulisadikiwa kwenu.
Amen.
Amina. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watutesao sisi.
Amen.
Mateso haya anazungumzia kwa ajili ya watakatifu wake Mungu waliomo duniani. Amen.
Amen.
Iko naambia kanisa hili, kanisa la Wathesalonike. Ndio iko naambia Wathesalonike inaonekana katika nchi hii, katika ni mji mmoja mkubwa wa Ugiriki. Amen. Na wataalamu wanasema kwamba ndio mji wa pili kwa ukubwa. Paulo alihubiri neno la Mungu huko kwa ajili ya mateso ya watakatifu waliokuweko huko, ya kwamba ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watutesao, maana walikuwa katika ziki. Amen.
Amen.
Walikuwa katika ziki, hapana ziki iliyo kuu, ni ziki.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Walikuwa katika mateso. Jinsi leo tuko nahubiri Injili, wengine wanaona kama hatuna akili timamu. Sasa nawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu wetu kuwalipa mateso wale watutesao sisi, ni haki. Atakapodhihirishwa, atakapodhihirika hapa duniani, wale waliotusumbua kwa vita, wale waliotusumbua kwa uchawi na urozi, atawalipa mateso.
Amen.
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 Wale waliotuma leo dunia inahangaika, mataifa yanahangaika. Sasa atakapokuja huyu Mungu mfalme juu ya falme, atawalipa mateso wale watutesao sisi. Subiri, tulia, ngoja, tafika.
Amen.
Tunasumbuliwa duniani leo, lakini siku itafika atawalipa mateso wale wote wanaotutesa duniani.
Amen.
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 Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Atawalipa mateso. Na wengine analipiaga hapa hapa duniani.
Iko kweli.
Wanaotusumbua wengine wanakufaka.
Ndio.
Tunapolia machozi anawaua, sisi hatujui jinsi anawauaka.
Ndio. Ndio.
Wanauawa hao washenzi wasiomwamini Kristo. Wanauawa. Asingelikuwa Bwana tungelimizwa tuko hai.
Iko kweli. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ana kanisa lake hapa duniani. Kanisa limenyakuliwa, haliko tena duniani. Vilio vimekuwa vingi duniani. Watu wamepewa chapa, wanaenda masokoni, wengine wako nalia vilio kwa ajili ya kuuawa. Shida zinaonekana hapa duniani. Mwanadamu amekata matumaini, hakuna tena matumaini. Neno la Mungu linasema kwamba kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Kwenye kitabu cha Mathayo 24, 22.
Mathayo.
Tusome kwanza pale. 22, 22. 24, 22.
Nasoma kwa jina la Yesu.
20, 20, 24, 22.
Amen.
Mathayo.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
And unless those days were shortened, no flesh would be saved. But for the elect's sake, those days will be shortened. Amen.
Twende.
Nasoma katika jina la Yesu. Mathayo, Injili ya Mathayo 24 mstari wa 22. Na kama siku hizo zisingalifupizwa,
Na kama siku hizo zisingalifupizwa,
asingeokoka mtu yeyote.
asingeokoka mtu yeyote.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Amina.
Amin.
Amen.
Mateso yamekuwa mengi duniani, vilio vimekuwa vingi. Watu wamejenga manyumba lakini hawalali ndani ya nyumba hizo. Mungu akatoa malaika wa jua, akapiga watu kwa jua. Alafu najenga nyumba nzuri, unaikaa ndani ya nyumba, unasikia kifukuto ambacho haiko cha kawaida cha mauti, unawazia kama unakimbilia nje, kumbe unakimbilia raji ndani ya bahari. Mateso hayo yamekuwa mengi. Watu wengine wanakataa kukamata namba ya chapa ya mpinga Kristo, halafu wanauawa. Vilio vimekuwa vingi duniani. Tusomee kwenye kitabu cha Ufunuo, huyu Ufunuo 6 mstari wa 10, wala anzia kenda tu. Anzia kenda.
Revelation chapter 6.
6, 9, 10. 9, 9, anzia 9, 9 mpaka 10.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Amen.
When he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God and for the testimony which they held. And they cried with a loud voice, saying, How long, O Lord, holy and true, until you judge and avenge your blood on those who dwell on earth? Amen.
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 Twende Kiswahili.
Tunasoma Ufunuo sura 6 na mstari wa 9 hadi 10
Hadi 10.
Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao
Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za hao waliochinjwa
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda
kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola
waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli,
mtakatifu mwenye kweli, Mungu huyo, hata lini kutokuhukumu
hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu
wala kuipatia haki damu yetu?
Yeah.
Kuna watakatifu waliochinjwa kwa ajili ya damu, kwa ajili ya ushuhuda wa Mungu.
Kwa hao.
Wanalia machozi,
Kwa hao.
wanalia machozi. Aha, twende
Kwa hao wakao juu ya nchi.
kwa hao wakao juu ya nchi, wanalia
Amen.
Amen.
machozi, vilio vimekuwa, na walio mbinguni wanalia, Mungu angalia watu duniani jinsi wanateseka kwa ajili ya kilio, kwa ajili ya watakatifu, siku zikafupizwa. Sasa huyu Bwana wa mabwana, sasa naona kilio, watu wamekata matumaini, dunia imehangaika, watu wanalaani mimba zilizowazaa duniani. Inawezekana mama yako aliendaka na baba yako ukabakia kwa bahati mbaya, kwa sababu umeingia Mkristo kuingia na kutoka tu, ukabaki duniani. Sasa mambo yameharibika, kila kitu kimeharibika. Ukitaka kwenda kushota maji, mpinga Kristo nakuambia hushoti maji ya kunywa bila chapa yangu wala kusujudia sanamu yetu. Kila kitu kimeharibika, dunia imeharibika, wafalme wa dunia wamechanganyikiwa nao, kila kitu nao wanapigwa mapigo ambayo inapigwa, watu hawafi. Neno la Mungu anasema sema kufa kutatamanika kuliko kuishi. Kila kitu kimeharibika duniani. Mungu aturumie sana.
Amen.
Hayo mapigo yanajaa ndani ya kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kama ni 8, 6, 9, 15 ngapi, utakutanisha. Wewe uende tu nyumbani, hatuna muda wa kusoma maana ni mapigo mengi. Na tukiyasoma hapa kila mtu atajisikia huruma, kwa nini nimezaliwa kama utakuwa umebaki duniani. Tukiyasoma hapa utasema kwa nini nimezaliwa kama sitaenda mbinguni, kama kanisa litanyakuliwa halafu baki duniani. Umesikia hivyo? Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Usikie hizo pigo zisome. Utasikia jinsi neno la Mungu linasema. Mungu amesema kwa kinywa chake. Neno la Mungu linasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lililotoka midomoni mwake halitapita kamwe.
Amen.
Kitabu cha Luka 16 mstari wa 17. Nafikiri ni hapo. 16 17. Ha? 16 17.
Tabu.
Luka.
Luka. Ha? Tusomee pale juu.
Luka 16:17 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Amen.
Lakini vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke
Ni vyepesi zaidi mbingu na nchi zitoweke
kuliko itanguke
kuliko itanguke. Ingine Kiswahili nasema namna gani?
nukta moja ya Torati.
Itanguke, itoke.
Itanguke.
Itoke, iondoke. Sawa?
Yeah.
Ipite.
Aseme ni vyepesi mbingu hizi ambazo baba yetu amezitandika kwa maarifa yake mwenyewe. Amen? Na hizi nchi zitoweke.
Amen.
Ni vyepesi zaidi mbingu na nchi zitoweke kuliko alilolisema Mungu lisifanyike. Amen.
Amen.
Kuliko vyenyewe baba yetu wa mbinguni, baba yetu ni vyepesi mbingu. Nasikia mbingu hizi mbingu zitoweke, ni vyepesi sana kuliko aliyoyasema asiyafanye. Mungu aturumie sana. Ndio maana ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Atapiga dunia na dunia itachanganyikiwa. Hawa wafalme ambao watabaki duniani watachanganyikiwa siku ile. Mungu aturumie sana.
Amen.
Amen.
Sasa niko nataka tuwaeleweshe haya mafundisho. Kesho nao uonekane miongoni mwa wale ambao habari njema ihubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapa niko na wahubiri wala niko na wafundisha. Sijahisi pamoja na miaka yangu, nikiangalia miaka ambayo niweza kumtumikia Mungu, naona kama sijatumika. Amen.
Amen.
Naona ya kwamba sijatumika. Tulikuwa naongea na ndugu mmoja hivi, Asema alikuwa na problem, akasema kama kuna ushuhuda fulani wa mtumishi fulani ambaye amesikia, alikuwa na problem ya kulipa rent. Wakati alikuwa na problem ya kulipa rent, akamwambia Mungu hivi, Baba nisaidie nilipe rent. Mungu akamwambia kwamba nitakupatia 1 million. Milioni 1 ya Marekani. Akamwambia mimi sitaki milioni yako, sitaki hiyo milioni. Nataka hiyo milioni nihubiri injili,
Watu milioni waokoke.
Watu waokoke. Haleluya.
Amen.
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 Unasikia wivu wa watu wengine? Angelikuwa mtu aseme, fanya haraka nipatie milioni.
Leta hizo hizo.
Lakini anasema kwamba milioni, wivu ambao Paulo anasema nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Amen.
Amen.
Hey.
Tunaonea watu wengine wivu. Hapa niko na wahubiri, sijahisi ya kwamba nilishahubiri neno la Mungu. Niende huko na huko nihubiri mataifa habari ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio najihisi hivyo vitu.
Amen.
Nihubiri injili watu waokoke waende mbinguni siku moja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeambiwa kwamba yeye ni njia, kweli
Na uzima.
Now.
Uzima.
na uzima. Amen.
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 Sasa huyu mfalme wa falme, huko siku zimefupizwa kwa ajili ya watakatifu. Kitu ambacho takifanya sasa. Amen.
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 Kwa mataifa waliomkataa duniani, kanisa lishaondoka, mpinga Kristo iko duniani, anafanya kazi kwa kasi, akitumika na wanadamu walioenda kuambatana naye. Sasa Mungu iko mbinguni, miaka 7 sasa iko karibu ya kufika mwisho mwisho. Inabidi sasa fanya namna gani? Tusome kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo. Mwingine aandae kitabu cha Zekaria 14 mstari wa kwanza. Ufunuo 16 12 hadi 16. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasoma
Ufunuo. Soma straight tena ni Kiswahili.
Ufunuo.
Revelation 16 12 16.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Ufunuo 16 na mstari wa 12.
Amen.
Amen.
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake
juu ya mto ule mkubwa Frati,
juu ya mto ule mkubwa Frati,
maji yake yakakauka,
maji yake yakakauka,
ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua,
ili njia itengenezwe na wafalme
watokao katika mawio ya jua.
watokao katika mawio ya jua. East.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Nikaona roho tatu za uchafu zimefanana na vyura
zikitoka katika vinywa
vikitoka katika vinywa
cha yule njoka na katika kinywa cha yule mnyama
cha yule joka shetani, mule mnyama ambaye nani? Asi. Twende.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Mpinga Roho Mtakatifu.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu
zifanyazo ishara duniani na kuwaendea wafalme wa dunia.
wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu
Anawakusanya sasa. Mungu anawakusanya wafalme wa dunia kwa vita ile kuu
ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Tazama naja kama mwivi.
Tazama naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Amen.
16.
16 ndio.
Wakawakusanya hata mahali paitwapo
Wakakusanya sasa, amen, wale wafalme wa dunia mahali paitwapo kwa Kiebrania Armagedonia.
kwa Kiebrania Armagedonia. Amen.
Amen.
Vita vya Armagedonia sasa ndio vitakuwa vita vya mwisho wa dunia.
Ya.
Ndio vitakuwa vita vya mwisho wa dunia.
Kwa dunia.
Hivi vita ambavyo vinaonekana duniani leo vya Mashariki ya Kati ni vita ambavyo vinachochea kuja kwake Yesu.
Iko kweli.
Na Mungu anawaambia wana wa Israeli wakati anawapatia nchi ya Kanani, akawaambia kwamba hawa watu ambao wote muwaue, lakini hawakuwaua wote. Kuna wengine vizazi ambavyo vimebakia. Halafu wakati Yoshua iko nataka sasa ajifia toke duniani, aliitisha vile vizazi vyote vya wana wa Israeli. Akawaambia hivi ya kwamba hawa watu ambao wanabakia katika nchi hii ambayo Mungu aliwapatia baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, hamkuwaua wote. Hawakuwaua wote. Kuna vizazi ambavyo vimebakia mule. Akawaambia msioane navyo. Mkioana navyo muzae nao watoto. Aseme itakuwa kama tanzi, itakuwa kama mwiba kwenu, na vita vitaishaka.
Kwenu.
Ndio yenye biko leo.
Ndio biko. Iko kweli. Neno la Bwana.
Basulemani bakaoa wanawake wa kigeni, na ndio vita biko. Havitaishaka mpaka Kristo Yesu atakuja kuamua vita hivi.
Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu kwa neno lake anawaambia kwamba msioe vizazi hivi, ni vizazi ambavyo vimelaaniwa, havikunijua mimi. Msiwaoe. Soma kwenye kitabu cha Yoshua 23:12. Biblia inasema hivyo. Aliwaambia msioe mataifa haya. Akaambia mtakapooa tu mchange damu na wao. Aseme itakuwa ni mwiba kwenu na vita vitaondokaka kwenu. Ndio yenyewe biko leo. Maana Mungu amesema. Mungu aturumie sana.
Amen.
Amen.
Sasa vita hivi vitakusanya mataifa. Acha tuwaambie mataifa. Mataifa haya. Kuna mataifa ambayo yako Mungu ameandaa kwa vita vya Armagedonia. Wa kwanza tunawasema mara kwa mara. Tumezungumzia juzi juzi ya kwamba kabla ya mpinga Kristo kugeuka Israel, kuna vita ambavyo vitatokea, vitaitwa vita vya Gogu na Magogu.
Magogo.
Magogu.
Amen?
Amen.
Ni vita ya Gogu na Magogu kabla mpinga Kristo hayageukia Wayahudi. Kuna vita ambavyo vitatokea kabla ya ziki iliyokuwa kuingia. Sasa hivi vita vya Armagedonia ni vita ambavyo mbingu zinakusanya wa mataifa yote ya dunia. Mataifa yote ya dunia. Sasa haya mataifa watajichanga, watakuwa pamoja. Na atakayewaleta kuwakokota ni Yesu peke yake, ni Mungu.
Amen.
Maana ni watu waliomkana Mungu duniani, ni watu ambao wametesa wateule wake duniani, ni mataifa ambayo wamejichanga na mpinga Kristo, wakajichanga na ule mnyama ambaye ni asi. Mungu sasa atawaonyesha kwamba ni Mungu. Sasa anawaita, maana amesema atawakusanya, atawapeleka, yeye atawapeleka. Kuna vitu vingine tunawaambiaka tuache dosi za Mungu. Sasa wenye akili watajua, lakini sisi hatutakuwa mwa hivi vita, tutakosha jiondokee.
Amen.
Tutaondoka. Tutakuwa na baba yetu mbinguni. Hatuko tena duniani mama Feza. Mama Chantal, hatuko tena duniani mama. Tulishakaondoka zamani. Tulisha enjoy na Yesu wetu muda wa miaka 7. Tuko muraha. Raha isiyopimika. Bwana apewe sifa. Msikie hiyo raha. Sijui gisi mimi najisikiaga, sijui kama na wewe jinsi najisikiaga, sijui. Ingekuwa vizuri mjisikie jinsi na mimi najisikiaga. Sasa mataifa yanakusanywa. Yatakapokusanywa, watakaopelekwa jamii mataifa yaliyoungana katika upande wa kaskazini, Russia. Sawa? Jamii ya mataifa yaliyoungana katika upande wa kaskazini ni Russia. Kwenye kitabu cha Ezekiel 38, 39. Ezekiel, muona andika vizuri? Sasa hatutasoma hapo. Niko nataka niwaeleze hayo mataifa ambayo watawakusanya kwenye vita vya Armagedonia. Kitabu cha Ezekiel 38, 38 unaanza mwanzo mpaka mwisho, sawa? Na 39, 39, 38 chapter 39, 39 na 38. Hizo verses zote mbili zinasema kwa ajili ya hiyo vita. Sawa? Sasa
Amen. Chapter 38 and 39.
38 kwa Kiswahili ya Tanzania, 38
38.
sura ya 38 mstari wa kwanza hadi mwisho. Sawa? Na Ezekiel, hapana, Ezekiel 39 mstari wa kwanza hadi mwisho nayo inasema hivyo. Amen.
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 Sasa ukiangalia kwa muonekano wa leo, kwa muonekano leo tuko naambia watu Russia banajichanga na China na Korea du Nord.
Amen.
Wataalamu wanasema vyenyewe vinaonekana tena, inaonekana na Japan na tajiungaga nao
Ndio. Mashariki ya mbali.
mashariki ya mbali. Sawa? Watajiunga. Mwenye waleta ni Mungu kwenye vita vya Armageddon. Wapi? Yerusalem. Hii Yerusalem ambayo unapigania hapa leo. Haiko Yerusalem ya mbinguni, ni duniani. Tujue habari gisi zinaenda. Mko na bahati juu mnabisikia. Wengine hawabisikia hivi vitu. Banaenda tu makanisani. Tumchezee Mungu kila siku nyimbo. Hakuna neno la Mungu. Hawajui jinsi dunia inaenda.
Dance.
Neno la Mungu. Amen.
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 Twende. Hivi vitu vinaandikiwa ndani ya neno la Mungu, kila kitu. Hivi vita vinaandikiwa.
Yep.
Twende. Aha. Watakaopelekwa west, magharibi. Amen. Ni taifa la Ulaya, mataifa ya Ulaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi 10. Tumezungumzia juzi juzi hapa tena kwa wale ambao walikuwa. Nchi 10 ambazo zitajiunga. Na atakayewaongoza ni Rome, Warumi. Hii Vatican. Rome ndio itakuwa mkubwa, atawapeleka kwenye vikosi waende wamchunge Yesu Kristo. Iko najiandaa, anawakokota. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Tunaenda, ni neno la Mungu. Tunaenda jamii ya mataifa yaliyoungana katika upande wa mashariki leo kwenye uko vita leo Moyen-Orient. Hao Wajemi, Iran banakuwa naona mashirika wao pale. Sawa? Nchi ambazo zinaambatana naye nao watapelekwa kwenye hiyo vita vya Armagedonia. Nasikia gisi Baba Yesu anapanga. Ni neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Amen.
Ni neno la Mungu. Hapa ni kitabu cha Ufunuo 9, Ufunuo 9 13 hadi 16. Ufunuo 9 13 16 hadi 16. Na ukipenda kusoma tena pale pale tena kwa 16 12. Sawa? Hiyo ni jamii ya mataifa yaliyoungana katika upande wa mashariki. Donc Moyen-Orient. Hii Wajemi, wa Syria, banani, Middle East.
Middle East.
Unasikia Mungu atawapeleka kule. Msikie habari za dunia. Na ukiangalia kwa macho ndio kisi wanasaidiana kama vita.
Ndi. Wazi kabisa.
Tungali duniani mnabidi muone viona ndani ni neno la Mungu. Twende jamii ya mwisho. Mataifa ya Waarabu na Waafrika, Waarabu pamoja na watu weusi. Daniel amesema. Yesu we. Mungu ni mzuri.
Amen.
Daniel amesema kwenye kitabu cha Daniel 11 10 11 40 45 amesema. 11 40 45.
40.
Tusomee pale haraka sana juu niko nataka tuende haraka.
Nasoma Daniel 11 na mstari wa 40
Ine hadi makumi, tuseme tu pale mwanzo mwanzo.
40
Mwanzo mwanzo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini
Na wakati wa mwisho Okay. Sasa mfalme wa kusini ni wa Afrika huo.
Yes. Afrika.
Afrika hiyo.
Yeah. Kusini ya dunia.
Kusini ya dunia, Afrika. Twende.
atashindana naye
Atashindana na nani?
na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, wa kisulisuli.
Na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli. Achia pale.
Amen.
Tunataka kuzungumzia kwa ajili ya mfalme wa kusini. Waarabu na nchi za watu weusi watafanya muungano ambazo miliki hizi Zinaitwa mfalme wa kusini. Miliki hizi zinaitwa mfalme wa kusini. Watajiunga wote na barabara zote ziko tayari. Bashaka andaa kila kitu. Atakayewatoa kwenye nchi zao ni nani? Huyu. Huyu, si mnaona gisa anajiunga na NATO hapa kwenye tuko. Wanajiunga na NATO. Inawezekana bataingia huko Europe. Batawapeleka kule. Sasa huyu ana pembe mbili, 11. Sawa? Habamsemaki sana. Wanamsemaka makodi. Hapa kwenye tuko. Lakini walipochunguza ndio huyu. Pembe moja ya siasa na nyingine ya jini. Wanapokupiga wanakupeleka na Biblia. Wanakuwa na kale karoho juu hapa Marekani ni nchi ambayo imeleta uamsho katika ulimwengu miaka iliyopita. Sawa? Ndio wengine wanajiuliza ataendaka? Ndio kupitia NATO batajiunga.
Ndio.
Maana wenyewe wanasaidia NATO. Niona mkuu wa moyo wa NATO yuko analia sema huyu mwenyewe yuko pale tuko anatuongoza. Aseme yuko analia sema namna gani amewatokemo. Lakini vitafanyika tu. Sawa? Maana Biblia inasema sema kisha nikaona mnyama mwingine. Ha? Ametoka katika mataifa akiwa na mfano wa mwana kondoo mwenye pembe Mbili.
mbili.
Ufunuo 13 mstari wa 11.
Nazo pembe unaziweka.
Kuna pembe moja ya siasa na kuna nyingine pembe ya neno la Mungu jini. Wanaenda kisiasa na jini pia. Ni nchi ya Wakristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Vinabidi mvijue hivyo vitu, msiwe natembea tembea duniani na mjui jinsi mambo yalivyo, wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Muwe na mko na bahati maana mko nabisikia hapa, wengine hawasikiagi. Na bitu wafunue masikio tujue jinsi dunia inaenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mfalme wa wafalme, halafu kule kwenye iko pamoja na watakatifu walishaka toka duniani muda wa miaka 7. Miaka 7 duniani ni ziki. Miaka 7, miaka 7 huko kanisa limeondoka, haliko tena duniani. Tuko naangalia filmu jinsi ilivyo. Biblia haisemi kama tutaiona, lakini naamini ya kwamba tutaiona tu. Jinsi atakuwa anatuonyesha, angalia jinsi wengine wanateseka kule. Angalia jinsi wengine wanateseka kule. Juma mama mmoja ananiambia akaseme Mungu ni wa maajabu. Alipelekwa maono, bakamwambia hivyo, sema angalia kwenye litokeaga. Akaona dunia iko kwenye bali mpeleka duniani. Anaona soko na gari ziko zinatembea duniani. Si ni Mungu? Akamwambia aseme baba, nilionaka kwenye nilitokea na kwetu, bakanionyesha na mama yangu kwenye alikuwa amelala. Iko shambani. Nilimuonaka pale. Bakamwambia njoo mama yako ali pale, tuliona kama tukukuleta huku na mama yako akili ziko sawa, bataenda kupeleka mochwari, batasema kama ulikufa. Mungu huyo. Mungu aturumie sana.
Amen.
Sasa kwa hiyo dunia imechanganyikiwa. Baba yetu wa mbinguni sasa anakusanya mataifa wende kwenye vita. Wapi? Yerusalemu, Armagedonia. Vita vya Armagedonia atakayeviamua peke yake ni Mungu. Ndio maana vita vitaishaga pale. Tujue vita vitaishaga pale Yerusalemu. Maana ndio kwenye Yesu alizaliwa. Sawa? Na ndio kwenye tena alipandiaka kwenda mbinguni. Ha? Kitabu cha Matendo Ya Mitume 1 ukianzia 8 unakushuka kidogo.
ya Mitume. Yep.
Tusome kwanza pale. Tusome pale.
Matendo ya Mitume
Sura ya kwanza.
Sura ya kwanza.
Mstari wa 8.
Anzia kusita, njoo tuende. Mtakuwa natuhurumia. Tunapenda tuwaeleweshe vizuri, sawa?
Amen.
Anzia kusita.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
Walipokutanika wakamuuliza akisema, je, Bwana, Wakati huu ndio utakaorudishia Israeli ufalme, maana walikuwa wanaongozwa na Warumi.
Yeah.
Sawa, walikuwa wanaongozwa na Warumi. Sasa akasema kanjo, maana walikuwa shabatesa, ni hivyo? Hiyo walikuwa shabatesa. Kanjo utarudishia Israeli unani ufalme? Aha, Yesu akazimna.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Si kazi yenu Kujua nyakati wala majira.
Baba aliyeyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Baba aliyeyaweka Katika mamlaka yake mwenyewe.
Lakini mtapokea nguvu.
Mtapokea nguvu. Eka naambia tu ya kiroho, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, na Samaria, hata mwisho Wa nchi.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, na Samaria, na hata mwisho wa wa nchi.
Twende, endelea.
Amen.
Endelea.
Kenda.
Kenda.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka
Akija kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea
machoni pao.
Ni pao
kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao,
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya.
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
Wakasema
Enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo, jinsi hiyo
Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja
jinsi hiyo hiyo
hiyo
jinsi hiyo hiyo
hiyo
hiyo mlivyomuona
mlivyomuona
akienda zake
akienda zake mbinguni.
akienda zake.
mbinguni.
Amina.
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 Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana tarudi, hatakuja na mwaliko mkubwa.
Yesu.
Amen.
Watakatifu watakuja pamoja naye, mtu atakuwa hapo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lambert atakuwa hapo, mama zetu
Amen.
Amen.
mtakuwa hapo, vijana wetu watakuwa hapo, watoto wetu mtakuwa hapo.
Amen. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Nawatakia siku hiyo usikose kwenye mkutano.
Amen.
Amen.
Utakuwako huko katika mkutano wa Wakristo huko mbinguni kwa raha ipitayo fahamu.
Mkutano wa Kristo huko mbinguni kuna ipitayo fahamu.
Utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mpya wa kumsifu Mwokozi siku hii.
Utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mpya kumsifu Mwokozi
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utakuwako huko katika mkutano wa Wakristo huko mbinguni kwa raha ipitayo fahamu.
huko ipitayo utakuwako
Utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mpya wa kumsifu Mwokozi siku zote.
wakati wa kumsifu Mwokozi.
Yesu.
Lango la mbinguni sasa wazi. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Yesu.
Amen.
Ndio maana kuambia kwamba vita haviishi huko. Ndio kwenye baba yetu amezaliwa, Mungu wetu kazilika katika mwili. Ndio kwenye tena amepandia kutoka katika dunia hii, na ndio kwenye tena atashukia kwenye mlima wa Mzeituni.
Wow. Wow.
Hapa sasa nakuja kama simba kurarua mataifa.
Simba. Voyage.
Atakuja pamoja na watakatifu wake. Tusome kitabu cha Zekaria. Zekaria 2:12, sorry 12. Atukusema pale kunani ku Zekaria, tuende kwanza hivi hivi, maana almost ziko nani moja. Twende ku Zekaria 12.
Zekaria 12
12:10 hadi 12. Juu ya muda soma Zekaria 12, tutaenda kusomea nyumbani. 12 mstari wa pili hadi 4. Sawa? Soma kwenye kitabu tena cha huyo huyo Zekaria 12 10 12. Tusomee pale sasa hizo verse za mwisho mwisho.
Zekaria sura 12
10 hadi 12.
10 hadi 12. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Amen.
Nami nawamwangia watu wa nyumba ya Daudi,
Na wamwangia nyumba ya watu wa Daudi,
na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, na kuomba.
Na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na Ndio.
Nao watamtazama yeye
Watamtazama yeye ambaye walimchoma,
ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezaavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake,
watamuombolezea kama mtu aombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake,
ya
kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza,
kama vile mtu ana kwa ajili ya
kama vile mtu aonavyo uchungu
kama vile mtu
aonavyo uchungu
aonavyo uchungu
Kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu
Siku hiyo kutakuwepo na maombolezo makuu
huko
Huko Yerusalemu.
huko Yerusalemu,
Yerusalemu, kama maombolezo ya
Hadadrianon ya Amon
Ardadiamoni, kama bonde la
katika bonde la Megido.
Katika bonde
katika bonde la Megido.
Megido.
Amen.
Amina.
Amen.
Watamwombolezea. Juu tumesema hapa juzi juzi ya kwamba ile wakati mateso yatakuwa mengi, kuna Waisraeli ambao hawatachukua chapa ya mpinga Kristo. Amen. Kwa neno la Mungu kuna wale ambao watauawa kwa ajili ya ushuhuda. Ndugu zao walishawekwa ile muhuri, wanatangaza injili dunia yote nzima, nao watasikia tena injili. Halafu maana wamemkataa Yesu Masia wao, lakini kwa neno la Mungu wataokolewa kwa nyakati za mwisho mwisho. Lakini mateso yatakuwa mengi, maana anasema kwamba wengine watakufa na wengine watakataa kupokea chapa ya mpinga Kristo mpaka mwisho. Yesu anaangalia hao watu walishalia. Maana neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7 ya kwamba itakuwa ni taabu yake Yakobo. Yakobo Israel. Hiyo siku itakuwa ni kilio kikubwa kwa wana wa Israeli. Halafu wamemkana Masia wao, hawakutangaza injili. Na wanaotangaza injili leo wako kama sisi, lakini Mungu alikuwa anawaitia wao ndio wao mashahidi wake duniani, lakini wakamkana. Sisi sasa mataifa ndio tunatangaza injili leo, na Wanaisraeli ambao wameokolewa, ambao wameneemika wakaokoka mpaka wakati nao wanatangaza injili. Sasa sisi tulishajiendea zamani na Waisraeli waliookoka. Sasa hao waliobaki duniani kwa wakati huu wa mwisho mwisho wanauawa na mpinga Kristo, wanasema kwamba hatupokei chapa yako Bwana. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba atakayelichia jina la Bwana ataokoka. Wengine wataokoka kwa nyakati za mwisho mwisho. Tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu Mathayo. Mathayo 24. 24.
Tunasoma Mathayo 24 24, 24.
24.
24.
Anzia ku 24, 20 na 30 na 29. Twende.
29.
24, 29. Mathayo. Soma haraka sana.
Tunasoma Mathayo,
Mathayo 29, 29. Sorry, 24, 29. Somea kwanza pale.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen. Lakini
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
29, 29. Ndio hiyo.
24, 29.
29, 24, 29.
29.
Yeah, 24, 29.
Okay, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini mara baada ya ziki,
Aha.
lakini mara baada ya ziki ya siku zile,
Sasa ziki nakuwa nyingi. Twende.
jua litatiwa giza
Jua mwanaume sasa anatia giza duniani. Kila kitu kinaharibika kabla yeye sasa hiyo jua kuzimika. Mwenyezi jua mwenyewe aliumba na itia giza kwanza. Tunakumbuka wakati alipokufa, wakati
na mwezi
Yeah, the same thing.
alikata roho.
Yes.
Ha?
Yeah.
Ilifanyika nini?
Giza.
Giza. Mwanaume sasa anaonyesha kwanza masai ni maalama. Amen. Basi kama neno la Mungu linasema kama kutakuwa tetemeko ambayo tetemeko earthquake, ha?
Yes.
Ambayo haijawahi kutokea tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia kabla mzee hayafika. Kutakuwa masaini fulani, alert, pa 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 pa, vitu vitaharibika, dunia itatikisika.
Alert. Yes.
Twende.
hautatoa mwanga wake,
Mwezi hautoi mwanga wake,
Funga macho.
na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ndipo itakapoonekana ishara yake
Ndipo itakapoonekana ishara
yake mwana wa Adamu mbinguni.
yake mwana wa Adam mbinguni.
Mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni Ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Mataifa yote ya ulimwengu yatakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adam akija juu ya mawingu Ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Endelee.
Endelea.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne,
Atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda. Atawakusanya atawakusanya wateule wake toka pepo nne,
toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
toka mwisho huu wa mbingu Atawakusanya watakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Atawakusanya sasa mwanaume wanaume, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Sasa nafika aliye simba wa kabila la Yuda. Bwana apewe sifa. Niwaambia kwamba alipozirika hapa duniani alikuja kama mwanakondoo.
Amen.
Siku hiyo atakuja kama simba. Simba kurarua. Mungu aturumie sana.
Amen.
Amen.
Anakuja kama simba kurarua. Atararua mataifa. Armagedonia, hapo kutakuwa vita vikubwa. Kuna silaha ambazo leo Umoja wa Mataifa wanasema kama hawezi tumikisha. Majeshi ya mpinga Kristo watapeleka zile silaha zote. Atakayewakokota ni yeye peke yake. Ndio atawachia ile akili waende wamngojee Yerusalemu. Sicheze na Mungu wewe. Yeye peke, si neno la Mungu, atawakokota yeye peke, mwanaume wanaume, waende wamngojee, wamsubiri Yerusalemu.
Atawakusanya.
Atawakusanya yeye peke mzee. Baba yangu wa mbinguni, haleluya. Rafiki yangu Yesu we, nitakuwa pamoja nao baba yangu, sina niona hapa. Haleluya.
Amen.
Ananiona niko hapa. Tangaza injili. Watu watoke. Watoke kwenye giza waende kwenye nuru.
Nuru.
Maana neno la Mungu linasema kutakuweko na vilio. Watu watasaga meno kwa ajili ya mateso. Mateso kuwa mengi jameni. Tujitahidi tuingie ndani ya Mungu. Achana vitu vya dunia, tusifuate namna dunia hii. Dunia inapita na mambo yake yote yaliyomo. Tapita. Usipende dunia wala mambo yake yote yaliyomo. Maana ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
Kwenda Mungu akumu ndani.
Achana na vitu vya dunia, utasio kabaki. Acha dunia wafanye vyao, watakusa. Kama kwa bahati mbaya, kwa hiyo wakati unafika kwa saa hizi, nikifika nao watakusanya. Mataifa yataenda kule, nao watakwambia utabakilia nini hapa? Tuende sie wote. Tuende sie wote, tuende. Batapeleka watu kule kwa kinguvu. Tuende. Si Mungu si mnamkataa Mungu. Utapelekwa na wewe. Kwa bahati mbaya utapelekwa. Kibakia duniani leo. Utakatalia wapi? Nosha bakia. Batakukusanya utaenda kwa nguvu zao. Sio na nguvu. Si wakati vita na ikiwaka mwinchi bana biana mwende. Iran leo niliona watoto wadogo 12 years. Bako na recruiter. Mwende vitani tu. Mpiganie nchi. Sasa hiyo wakati utabakia. Wao ndio wana nguvu. Na mwenye amefanya hivyo ni yeye peke mzee wa mbinguni ndio atawapeleka kule. Sasa watawakokota. Na wewe ambao umempinga Kristo, mpinga, maana ukiingia ndani ya kanisa lake Mungu, benye Roho Mtakatifu anakuambia usifanye unavifanya, na wako mpinga Kristo. Utakuwa pamoja na huko kwenye vita vya Armagedonia.
Iko kweli. Iko kweli. Iko kweli.
Amen.
Utakuwa huko pamoja na mataifa waliomkana Mungu duniani. Utakuwa Armagedonia huko. Atakusubiri. Atatoka mbinguni na pumzi yake itakuua. Ndio upanga utakuwa kinywani mwake. Maana uko nakataa Mungu. Unaambiliwa neno la Mungu lakini wapi? Na wengine wanaona hapo kwa televisheni kama kuna ku YouTube. Msikie Mungu, msimame msikie na wasubiri, mtaenda kwenye vita vya Armagedonia. Tapigwa huko. Pumzi ya Mungu itawaua. Tusicheze na Mungu. Ni Mungu. Sasa tunaenda kumalizia hapa. Sasa nashuka. Tuangalie kwenye kitabu cha Zekaria 14. 14 mstari wa kwanza. Fanya haraka juu tumalizie.
Zekaria 14.
Zekaria 14, Zekaria 14:1. Twende. Yule ambaye tayari asome. Zekaria 14. Kumwisho mwisho kule Malaki mbele kisha nyuma Zekaria.
Zekaria 14 mstari wa kwanza.
14.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Tazama siku moja ya Bwana inakuja.
Tazama siku moja ya Bwana inakuja, anasema kabla, anasema kabla, Mungu wetu anasema. Haleluya. Anatuambia kabla.
Ndio maana manabii wamesema, ukisoma neno la Mungu, manabii wote almost wote walisemaka juu ya hizi habari za kuja, maana ndio itakuwa mwisho wa kila kitu. Twende.
Ambayo mateka yatawatawanyika kati yao.
Mateka Twende.
Yatagawanyika.
Atagawanyika kati yao.
Yatagawanyika kati yao. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote,
Anasema mzee atawakusanya mataifa yote, walete vita Je, unasikia sasa hapa anasema atawakusanya mataifa yote ili walete vita juu ya Yerusalemu.
walete vita juu ya Yerusalemu.
Salem.
Mungu huyo la vile saint. Twende.
Na huo mji utapigwa,
Na huo mji utapigwa,
nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri,
nyumba zitatekwa, wanawake ambao watakushaiwa kule watatendwa jeuri,
na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji
na nusu ya watu watatoka kwenda utumwani, mabaki ya watu wa mji
Katiliwa
hawatakatiliwa mbali.
hawatakatiliwa.
Hapo ndipo atakapotokea Bwana,
Hapo sasa ndipo atakapotokea Bwana,
naye atapigana na mataifa hayo.
naye baba yetu atapigana na mataifa. Haleluya, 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 haleluya,
Amen. Amen.
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mzee wa wazee aliye simba wa kabila la Yuda, njoo fanya haraka twende. Aha.
Kama vile alipopigana zamani siku ya vita,
Alipopigana kale wakati wa vita, wakati anapasua bahari Shamu, Israeli akapita, halafu Farao akaangamia na jeshi lake. Twende.
na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, wa
Mtu wa vita huyo. Miguu yake itasimama juu ya mlima wa
wa Mizeituni.
Mzeituni
Mizeituni. Haleluya. Miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni. Pale pale kwenye bali iko na tapanda, atakuya tena jinsi alivyopanda mlima wa Mzeituni. Twende.
unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake.
Unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, na mlima wa Mzeituni, Biblia inasema kwamba itapasuka katikati yake. Mwana mzee anakuya mwenye udongo wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwenye udongo wake anakuya, mlima wa Mzeituni itapasuka katikati yake, itapasuka.
Katikati yake.
Bwana wa mabwana anafika mwenye udongo. Mlikuwa mnapigania udongo, sasa anafika baba yetu.
Yes.
Sisi tulikuwa tunapigania maparsele leo. Vita viko leo duniani, jua watu walikuwa wanataka waingie mwiki ya mwenzako. Lakini siku hiyo baba yetu ye peke mwenye udongo wake Kristo Yesu aliyelifanya mbingu na nchi, anataka kuambia kama udongo ni wangu na upasua mara pili, itapasuka.
Amen. Amen.
Twende.
Upande wa mashariki na upande wa magharibi itakuwako huko bonde kubwa sana,
Upande wa mashariki na upande wa magharibi kutakuwepo sana bonde kubwa,
na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini,
na nusu ya mlima huo utaondoka kwenda upande wa kaskazini. Nani huyo? Mlima wa Mzeituni.
Mizeituni
Twende.
na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini,
Na nusu yake, na nusu yake ingine, nusu ya mlima wa Mzeituni itaenda
upande wa kusini.
Afrika.
kusini Afrika. Twende.
Kibo kojo.
Nanyi mtakimwambia,
Ha?
Eh?
ndio hivyo.
Mtakimbia waluha
Mtakimbia.
Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwa maana bonde lile na milima linaenea hata Aseli.
Mtakimbia, watu wa kila watu watakimbia. Ha? Twende. Ha?
Aseli.
Aseli iko huko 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 mashariki, huko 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 Israeli. Twende. Ukiingia kwa
Naam, mtakimbia kama vile mnavyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda.
Mfalme wa Yuda alisumbua watu sana huyo. Twende.
Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja
Na Bwana Mungu wangu atakuja sasa na watakatifu wake.
pamoja naye,
naye.
Sema baba yetu atakuja na mimi. Haleluya. Sema atakuja na watakatifu wake. Mtu anatakuwa humo. Haleluya. Sema na mimi nitakuwa humo.
Mimi nitakuwa humo.
Tutakuwa humo. Baba yetu atashuka na watakatifu wake, na mimi nitakuwemo humo.
na mimi nitakuwa humo. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Yesu we. Twende. Twende.
6.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi.
Siku hiyo nuru yake Sasa hatujui nuru yake haitakuwa mwangaza na kiwi. Kiwi ni weusi, giza.
Yeah, giza.
Aha.
Lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana,
Itakuwa siku moja
Uye.
iliyo peke yake ndio naijua, si mchana.
si mchana wala si usiku.
Unasikia sasa complicate, wala si usiku. Sasa vitu viko namna gani? Haiko mchana wala haiko usiku.
Confusion.
Ya Mungu wangu, nisaidie baba yangu, nisaidie na mimi nikuweko huko, nitakuweko huko kweli kweli, nitakuwa huko.
Siku gani? Tusaidie Bwana.
Haleluya!
Amen.
Nitakuwa huko, mimi nitakuwa huko, nitakuwa huko, nitakuwa huko, nitakuwa huko, utakuwa huko. Haleluya!
Amen.
Yesu.
Nitakuwa huko. Twende.
Lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru.
Itakuwa wakati wa jioni. Sasa nini? Wakati wa jioni tena kutakuwa tena nuru.
Aha.
Twende.
Tena itakuwa wa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai wa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu, nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki na nusu yake upande wa bahari ya magharibi.
Itakuwa wa siku hiyo maji yaliyo hai
Wakati wa hari na wakati wa baridi
Hari.
Ndiyo, twende.
itakuwa hivi. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Bwana wetu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja, mmoja, na jina lake moja, moja.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Moja.
Haleluya,
Amen.
Amen.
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 haleluya.
Amen.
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 Jina lake
Moja.
Moja.
atakuwa
Bwana mmoja.
Bwana mmoja. Niliposoma neno la Mungu wetu, kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 10:13, kuanzia 10 tuende 16. 16. Yohana 10:16. Fanya haraka. Wala nisome mimi napaona. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja.
Mchungaji mmoja.
Amin.
Amen.
Amen.
Kundi lingine imebidi lileta ni sisi mataifa, na siku hiyo itakuwa ni kundi moja na Bwana atakuwa mmoja tu. Baraisi wameisha, walituma tunakimbia mavita leo, kwa wanatutesa kwa mabunduki zao. Siku hiyo hakuna, itakuwa imeisha. Tutakuwa na Bwana mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo aliyetununua kwa damu yake mwenyewe.
Yake.
Mwenyewe.
Apewe sifa Bwana.
Amen.
Mama na Bindu, jitahidi mama tuwe pale. Jitahidi tate Loi tuwe pale. Loi Mawazo tuwe pale. Saidi tuwe pale baba. Tuwe na muda wa kuingia kanisani, tusiangalie angalie tu maskejo zenyewe hazieleweki. Maovertime, mwachane maovertime, tumtumikie Mungu. Tesa mwili wako mtumikie. Bwana apewe sifa. Tesa mwili, watoto wetu mtumikie Mungu. Kuna virojorojo huko. Baba yetu sasa anatoka mahali alipo. Wapi? Anakuja duniani sasa na mwaliko mkuu wa malaika. Atakuja pamoja na watakatifu wake waliokombolewa kwa damu yake, waliohubiri Injili, waliofanya mapenzi yake. Hawakuona dunia, walimuona yeye. Tunakuja duniani sasa, watakatifu wake Mungu. Tunakuja duniani pamoja na mwaliko mkuu. Wapi? Tutatoka mbinguni. Tunatoka mbinguni sasa. Sasa mataifa wanahangaika. Sisi tuko wapi? Tuko na baba yetu mbinguni. Tuko na Yesu Kristo wetu. Yesu Kristo wangu.
Ambaye leo hajakuja kuchukua kanisa kwa ajili yako, anataka uokoke uingie ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Halafu na wakusanya. Sasa vile vitafanyika ni hivi. Aseme kulikuwa mwingine malaika asema aliwakusanya ndege wa angani. Sawa, ili waje kule nyama za wafalme wa dunia. Mama Mungu we, Mungu. Mungu.
Tali mwana.
Mungu. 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 Mungu haiko mtoto. Mungu ukishakosa uweze kusema haiko mtoto. Mungu haiko mtoto.
Haiko mtoto. Kama mwana. Tali mwana.
Ungana nafanya mafieri juu ngali mwili.
Ya.
Mwili.
Ya.
Ungana nafanya mafieri. Tumalize haraka. Sasa zinaenda. Tusomee tu ka verse ka mwisho mwisho. Tusomee basi. Hapa anakuja sasa kumwisho mwisho. Anakuja duniani. Tusomee hapo kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 19. Ufunuo 19. 11, fanya haraka tuende juu tumalize. Ni mafundisho jamani, mtakuwa natuhurumia. Fanya haraka, fanya haraka.
Ufunuo 19 na mstari wa 11.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Kisha nikaona sasa mbingu zinafunuka.
na tazama farasi mweupe,
Na tazama farasi mweupe.
na yeye aliyempanda aitwaye
Na yeye aliyempanda
Mwaminifu.
Mwaminifu
aitwaye Mwaminifu na wa kweli, Mungu huyo.
na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita,
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu yake kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina linaloandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Na juu yake kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina linaloandikwa hakuna aliyelijua mtu ila yeye peke yake mzee.
Naye amevikwa
Naye amevikwa
vazi
vazi
Lililochovya
lililochovya katika damu, na jina lake aitwa
lililochovya katika damu, na jina lake aitwa
neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Aitwa
Neno la
Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mungu.
Hey.
Neno la Mungu. Twende.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe
Na majeshi yaliyo wakamfuata. Wamepanda, tutakuwa kwenye mafarasi meupe. Jeshi hilo ni watakatifu wake Mungu.
Na kuvikwa
Na kuvikwa, twende.
na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi,
Na kivikwa kitani nzuri, kanzu hizo. Nyeupe safi, matendo ya watakatifu wake Mungu wamevaa.
na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo.
Na mpanga mkali kutoka kinywani mwake. Wala ila waliowakusanya huko wapi? Kwenye vita ya Makedonia huko atawakusanya sasa, atawapiga.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atawakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Atawakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu. Twende. Na hasira ya Mungu Mwenyezi.
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Naye na jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Twende.
Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote
Kisha nikaona malaika mmoja akasimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia. Anaambia sasa ule malaika naye amesimama, anaambia ndege wa ndege wa angani, wana jojo, banani, babisholio, banani, twende mule
panajojo
warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu,
warukao katikati ya mbingu, njone mkutane kwa nasikia kumbe takuwa ni karamu, si ni fete Karamu ya Mungu.
hatari. Pari.
Unasikia mama Feza, sisi tuko sasa hiyo wakati hayashuka sasa, banabalika kwanza bandege kwanza bakuye juu atakapofika sasa bakule nyama za majari wa tuendelee. Enda.
karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama za majemadari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya watu
Karamu ya Mungu iliyo kuu, mkule nyama za wafalume na nyama za majemadari na nyama za watu hodari na nyama za farasi
Na ya watu
wa mpandao
na nyama za watu wa mpandao
na nyama ya watu wote
na nyama za watu wote wangwana
kwa watumwa.
waungwana na kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa.
kwa watumwa. Twende. Wadogo kwa wakubwa, wanani wale waliobaki duniani. Twende.
Kisha nikamwona huyo mnyama
Kisha nikaona huyo mnyama
na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita.
wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana. Unasikia sasa hapa? Hapa sasa Ufunuo Yohana sasa ndio Mungu anamuonyesha wafalme wa nani? Wa dunia. Ha? Twende.
Wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule,
Wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi
tena na majeshi yake.
na majeshi yake, watakatifu wake.
Yule mnyama akakamatwa
Kwanza yule mnyama ambaye amedanganya watu duniani, ambaye ni mnyama ambaye tumezungumzia, amen, amekamatwa
na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
na yule nabii wa uongo pamoja naye, alizifanya ishara hapa duniani kwa watu wakamwamini.
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walipoisujudia sanamu yake, na hao
Aliwadanganya watu walioipokea ile chapa ya huyo mnyama.
Hao wawili
wawili wakatupwa wangali hai
Hao wawili walitupwa wangali hai. Wapi?
katika lile
katika lile ziwa la moto.
Katika hao wawili kwanza, wao wawili kwanza, asi mnyama pamoja na yule nabii wa uongo, wao kwanza ndio walitangulia shetani motoni. Nasikia? Motoni straight. Banaenda kwanza kule, ndio walikamatiwa wote waliodanganya watu duniani. Banakamatiwa wote wawili kwanza, ale kama ni kiraka banatai hapa, mwende kwenye moto wenu mliotumikia duniani. Mungu aturumie sana.
Amen.
Twende.
Liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aketie juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake
Liwakalo kwa kiberiti, waliosalia waliuawa kwa upanga Upanga utokao katika kinywa ambaye ni pumzi ya Yesu Kristo.
chake.
Amen.
Na ndege wote wakashiba kwa nyama zao.
Yeah.
Amena.
Ndege zilienjoy. Ndege zilienjoy nyama za wafalme wa dunia.
Hey.
Mungu aturumie sana.
Amen.
Amen.
Sasa nataka niseme hivi. Yesu Kristo anakuja kuchukua bibi harusi wake. Na kama leo iko natuambia na tuonya mara kwa mara, hataki mwanadamu apotee, bali kila mtu afikirie ile toba, kutengeneza maisha kinaga ubaga. Maana hapa tungezungumzia kuhusu hii verse ya 20 ambayo shetani malaika atatoka mbinguni akiwa na mnyororo atamfunga shetani. Mwa siku za mwisho mwisho hapa tusemee pale juu, tumalizie pale kidogo tu 20 Ufunuo. Tumalizie pale.
Sura moja.
Ufunuo 20.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu. Malaika yuko na funguo za kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mkononi mwa huyo malaika.
akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000,
Akamshika shetani joka, Ni Ibilisi na shetani, akamfunga miaka 1000,
akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie.
akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, juu ya shetani, asipate kuwadanganya mataifa tena mpaka ile miaka itimie.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe.
Na baada ya hayo acha pale, acha pale. Nabidi nafasi kwenye watakatifu watapumzika muda wa miaka 1000. Ha?
Uwe safi.
Iwe safi. Shetani atakamatwa, anachia kwa banamfunga mnyororo, banakamata muhuri, banachia. Muda tutakuwa pale, tulishatoka wapi? Tulishatoka kwa baba yetu, tulishakuwa naye hapo Yerusalemu. Ndio kwa atafikia kwenye mlima Mzeituni. Atakapofika anachia nyayo za miguu yake pale. Haleluya.
Amen.
Watakatifu ambao hawakupokea chapa ya mpinga Kristo wakauawa kwa ile wakati wa mpinga Kristo wa ziki iliyokuu. Baba yetu atakapotia nyayo za miguu yake kwenye mlima Mzeituni, mahali watakao wamekufia, wamelala wote, aseme nao watafufuka siku hiyo.
Amen.
Amen.
Wale wote ambao wamekataa chapa ya mpinga Kristo, ile siku tu baba yetu anashuka kutoka wapi? Mbinguni pamoja na watakatifu.
Atakapoweka nyayo za miguu yake kwenye mlima Mzeituni, wale wote waliochinjwa juu ya ushuhuda wa Kristo Yesu kutokupokea chapa yake, siku hiyo nao wanafufuliwa. Tunakaa pamoja nao muda wa miaka 1000. Shetani naye amefungwa muda wa miaka 1000. Tutakuwa tuko pale, shetani kuna jijimia mudongo kila siku. Waende huko mpaka watakatifu wangu watatoka hapa. Sasa mbingu na nchi nizikunje, halafu vitabu vifunguliwe na kitabu kifunguliwe. Vitabu ni watu waliomkana Mungu duniani. Siku hiyo watu waliokufa kabla ya Yesu ambao kumcha Mungu wanafufuliwa wote.
Tokea Kaini.
Tokea Kaini mpaka leo, mpaka siku zitakuja, wote wanatoka mavumbini. Tutakuwa na mkutano mkubwa. Vitabu vitafunguliwa na kitabu kimoja cha uzima. Kama jina yako haikupatikana humo, basi lwako
Fini.
Maana dunia mbingu zitakunjwa. Kunatokea mbingu mpya na nchi mpya baada ya miaka 1000. Mungu atusaidie.
Amen.
Na Mungu atubariki.
Amen.
Uwe huko.
Amen.
Ogopa Mungu. Uwe huko. Usipoonekana huko milele na milele. Tutaendelea. Tusimame. Ujiombee mwisho mzuri. Inawezekana umezoofika katika kazi ya Mungu. Ogopa Mungu. Umezoofika kwenye kazi ya Mungu. Umeona dunia huoni Mungu. Umeona dunia huoni Mungu. Na mwenyewe anafanya bila vyote ni shetani. Juu akuingiza distraction. Usiingie uzimani. Ndio mpango ya shetani hiyo. Shetani hataki mwanadamu aingie uzimani. Shetani hataki mwanadamu aingie uzimani. Jitahidi uingie ndani ya Kristo. Hataki mwanadamu apotee. Kwa neno lake hataki mwanadamu apotee, bali kila mtu afikirie ile toba makusudi uingie uzimani siku moja. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Uendelee kujipatanisha na Mungu. Endelea kujipatanisha na Mungu kabla haijaja siku utakapojichukia katika maisha yako na kusema kwa nini nimezaliwa, basi ningelikuwa mti nichomwe, basi niishie kule. Maana roho zote ambazo zikumtumikia Mungu jehanamu ya milele, kwenye ziwa la moto. Neno la Mungu linasema liwakalo kwa kiberiti, tena kiberiti ambacho moto ambao hauzimiki milele. Mungu atuhurumie sana. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo huku jua
Litazimika siku hiyo ya mwisho,
na utasikia oh, watakusanya kwa furaha bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa yo, bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
yo, bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
Jitahidi ujipatanishe na Yesu. Kama uko mahali hapa, hatutachoka kukuita wewe, hatutachoka. Usiingie kwenye vita vya washenzi, vita vya mpinga Kristo, vita vya mataifa waliomkana Mungu duniani. Usipomwamini Mungu utaingizwa hapo kwenye vita vya Armagedonia ambavyo vimewekwa kwa ajili ya mataifa wasiomtii Mungu.
Na pumzi ya Mungu utaua mataifa yote. Silaha zote hazitafanya kazi siku hiyo ambazo zitapelekwa Yerusalemu. Fanya haraka uje kwa Yesu ujipatanishe na Mungu.
Pamoja naye.
Oh, wataimba imba kabisa kwa sauti. Fanya haraka ujipatanishe na Mungu wetu. Mungu anakupatia muda wa kuishi duniani. Mungu anakupa muda wa kuishi duniani makusudi utengeneze maisha.
Kukaa pamoja naye.
Oh, wataimba imba kabisa kwa sauti ya nguvu
kumshangilia
Atakusanya kwa furaha bali makapi yote yatatupwa motoni,
Rafiki
utakuwa bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki
utakuwa oh, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na yo, wataimba imba kabisa kwa sauti ya nguvu
Zende ya Selebo Libra Kadasi
watakusanya
Zende ya Rabasa Kadesi
kwa furaha Baba yangu,
Yarabasa Kadesi
bali makapi
Yote yatatupwa motoni,
rafiki njoo tukuombee. Oh, bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki
Kama uko mahali hapa umezofika kwa ajili ya kazi ya Mungu, yo bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utaku bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
yo Mungu anakusubiri. Yo, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba Baba yangu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Atakusanya
Atakusanya
kwa furaha bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
oh, bali makapi yote
Makapi yote
yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
Kila mtu amwambie Mungu hivi ya kwamba Baba, nahitaji siku utakapokuja kuchukua kanisa, nami nionekane miongoni, kama mtakuwa nimelala kwenye mavumbi ya nchi, parapanda likilia, nami nifufuliwe nikulaki peponi. Wakati utakapokuja kama mfalme wa wafalme duniani, aliye simba wa kabila la Yuda, na mimi nahitaji nishuke pamoja na watakatifu wako, tuweze tupigane vita pamoja nao kwenye vita huko, vita vya Armagedonia, ambavyo watakatifu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Na watakatifu wa nyakati zote, wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Isaka, tutakuwa pamoja nao siku hiyo. Amen.
Amen.
Tutakuwa nao siku hiyo. Watakatifu wa nyakati zote watakuwa waalikwa.
Amina. Neno la Bwana.
Haleluya.
Thank you, Amen.
Tutakuwa huko. Sasa tunahitaji siku hiyo tuonekane. Tuwe pamoja na baba yetu. Tutamalaki pamoja na yeye muda wa miaka 1000 hapa duniani. Baada ya miaka 1000 tuishi pamoja naye kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Wewe hutaji uingie huko. Kwani shetani akushawishi? Halafu na mpili wa neno la Mungu hausikii. Mungu anataka kuepusha na jehanamu ya milele. Njoo kwa Yesu. Mwambie Mungu, Baba, nahitaji nipatie mwisho mzuri.
Help me, Jesus. Help me, Lord.
Nisifuate namna dunia hii.
Help me, Jesus.
Tuombe Mungu.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu Baba yetu,
Neno lako nimelisikia.
Wash me,
watakatifu wako waliokombolewa kwa damu yako.
Naomba nilitunze.
Wash me and cleanse
Kama vile neno lako linasema katika kitabu cha Zaburi
Tuko mahali hapa Bwana.
Have mercy on my soul, for I
119 mstari wake wa 9.
Endelea kutembelea taifa lako lililokombolewa kwa damu yako.
Oh Lord,
Hatutachoka kuliitia jina lako.
Bwana,
Hatutachoka kulihubiri. Baba, tutafungua midomo yetu makusudi tuendelee kuhubiri injili takatifu,
neno lako naliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Help me, Peace.
injili ya Yesu. Haleluya.
Naomba Bwana uniwezeshe.
King of glory. Help me, Lord.
Papa, tunakuhitaji Bwana wangu.
Naomba uniwezeshe.
Forgive me, King of glory.
Haleluya.
Nilitunze neno, niliishi neno,
Help me. Have mercy on my soul.
Haleluya. Niliishi neno lako,
nimeliamini Bwana, nilitendee
Have mercy on my soul.
niishi neno lako, wewe ni neno.
kazi, nitendee sawasawa na mausia yako.
Have mercy on my soul, Jesus.
Nahitaji Papa, saidia kanisa
Shuhuda zako
Have mercy on my
ambayo
nizishike, amri zako
soul.
tunaliongoza mahali hapa,
Have mercy on my
nizishike.
watakatifu
soul.
Nakuomba niwezeshe,
Have mercy on
waliokombolewa kwa damu yako.
peke yangu siwezi.
my soul, Jesus.
Tunahitaji siku hiyo
Natamani siku moja
Have mercy on my soul.
turithi uzima wa milele.
Have mercy on my
utakapokuja
Neema hiyo
soul,
kulichukua kanisa lako, nami
tunakuomba Bwana, neema hiyo tunakuomba
Have mercy on my soul.
ninyakuliwe,
Kristo,
Have
ikiwa nitakuwa tayari
neema hiyo tunakuomba
mercy on my soul, Lord.
nimelala katika mavumbi.
Papa.
Lord, oh Lord
Bwana, nifufuliwe pamoja na
Haleluya.
Jesus, Son of David,
watakatifu wako.
Baba, tunashukuru,
have mercy on my soul.
Damu yako Bwana
Have mercy on my
tuendelea kuonekana kwa
iendelee
soul.
ajili ya kanisa na kulitetea.
kunitakasa mimi na nyumba yangu.
Have
Tunaomba Bwana
Tunashukuru kwa sababu utaendelea kutenda.
mercy on my soul.
tukuone siku moja.
Saidia watoto wetu,
Have mercy on
Tuwezeshe
saidia mama zetu,
my soul.
kukutumikia kwa kweli na kwa haki,
saidia vijana wetu waingie ndani ya neno
Have mercy on my soul.
tukutumikie kwa unyofu wa moyo,
lako,
Have
tukuabudu katika roho
wasije wakaingia kwenye vita vya
mercy on my
na kweli.
washenzi.
soul.
Yesu
Tunaomba Yesu
Have mercy.
Bwana wangu,
tuwezeshe, peke yetu hatuwezi.
Have mercy on my soul,
tusaidie,
Wezesha kundi lote hili
Lord.
utukomboe, tulinde na
hapa, wezesha watumishi na
Have mercy.
ulemovu katika ulimwengu wa sasa, katika
wajakazi, tuwezeshe Bwana, tusaidie,
Have mercy.
jina la Yesu,
tuongoze, tutawale kwa
Have mercy.
katika jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana tubariki sote.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amina,
Amen.
Amen.
amina.
Amen.
Amen.
Bwana tubariki.
Amen.
Tukutanane wapi?
Mbinguni. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.